Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ni siku ambayo imeandaliwa kwa ajili ya iftari na wazee wa Mbanga. Nikisema wazee wa Mbanga namaanisha Soudy Brown pamoja na Mwijaku, na moja watu ambaye alialikwa si mwingine ni Jike Shupa. Tunaye hapa. Jike, mambo
Namshukuru Mungu, mambo poa.
kwema?
Kwema.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jike Shupa, unafunga
Nafunga.
kweli?
Nafunga.
Okay, mtu akikuuliza Mwijaku unamjuaje? Wewe Mwijaku unamjuaje? Unamjibu vipi mtu?
Mwijaku namjua kama mtangazaji, namjua kama msanii, namjua kama kakaangu ambaye ni mpambanaji.
Kwa yale maneno ambayo huwa anaongea kwenye Instagram, kwa sababu anajiita DC wa Instagram, ishatokea kaongea neno likakukwaza labda?
Halijawahi kunikwaza hata siku moja.
Huwa anasema anaingilia maneno ya watu, wewe zile unazionaje?
Aingilia, anaongea kitu ambacho ni cha ukweli, hajawahi kuingilia maneno ya watu. Anaongea kitu ambacho ni cha ukweli, sio cha uongo.
Kitu gani cha kweli ambacho alisha kukiongelea na ukasema hapa Mwijaku akasema kweli?
Vingi tu siwezi kuongelea, ni vingi sana.
Anyways, wewe ni mmoja wa watu ambao tulikuona kwa zile clip ambazo zinatembea kwenye Instagram, kwenye issue ya HAMORAPA, ulikuwa ukisimama kwa upande wa Amber Boshen. Nataka kujua kwanza kwa kile ambacho HAMORAPA anakidai kuwa mtoto wa AMBER LULU ni wa kwake. Hii unaizungumziaje kwanza?
Hiyo mtu huwezi ukasema kama yule mtoto wa kwako. Sasa siwezi, kwa sababu mimi hapo siwezi kuliongelea hilo swala. Hilo swala ataliongelea mama mtu. Mimi niko kwenye upande wa baba mtu. Ushaelewa?
Na siku ile ilikuwaje? Ni kweli kuwa mlipangwa mpaka mkamfuata, mkaenda kumkamata kama ambavyo
Walikuwa kwenye interview wakamatwa, walikuwa wote kwenye interview moja, kwa hiyo pale wakakutana Boshen na Amo. Kwa hiyo ndio hivyo.
pale ambapo video inaonekana mkiwa nyumbani, ni nyumba nani pale
Ni Kinondoni kwa Maemba Boshen kwao.
ambapo mlimtoa HAMORAPA huko ambako mlimtoa mkampeleka pale?
Ni sehemu ya interview pale.
Kwa madai yake HAMORAPA anasema mara baada ya pale akapakizwa kwenye gari na kina Amber, sijui alipelekwa wapi. Ni wapi alipelekwa?
Na hajapelekwa sehemu yoyote mbaya.
Anasema alipigwa mabao na vitu kama hivyo.
Sio kweli. Asingekuwa vile angepigwa. Si unajua tena wasanii bila training watu hawaendi. Kwa hiyo kila mtu anatafuta riziki. Kwa hiyo riziki inatafutwa kwa namna nyingine. Kwa hiyo yule naye anatafuta riziki kwa namna yake kama ile. Kweli ni riziki nayo.
Wakati HAMORAPA anatangaza kuwa mtoto wa AMBER LULU ni wa kwake, nyie kama familia mara ya kwanza kabisa mnalisikia, mlilipokeaje?
Sisi kama familia tukasema labda inaweza kawa ni kweli ama ni uongo. Kwa hiyo tukawa tuko katikati kutoka na wale washa kufanya kazi AMBER LULU na HAMORAPA. Lakini uzuri wake mtoto anafanana na baba yake. Kwa hiyo tukaona labda mambo ya nini? Mambo yao ya kiki. Kwa hiyo sisi hatujafuatilia. Yaani hatujaona kama ni ukweli. Lakini tukaona labda ni nini? Ni mambo ya kiki. Na kweli tunajua mpaka dakika ni kiki.
Mlisema mlikuwa hamna uhakika kwa sababu washa kufanya kazi kipindi cha nyuma. Nini kilifanya mkaenda mkamfuata baadaye na kumkamata na kumuonya vitu kama hivyo?
Kamata wala tulikuwa tunaenda tu asichukue picha ile ya mtoto kuposti vile. Angechukua picha za mama yake sio mtoto.
Kuna clip vile vile baadaye ikimuonyesha Amber Boshen ambaye ni mtoto ni baba mtoto wa AMBER LULU akiwa amekamata amevalishwa pingu. Tuambie anaendeleaje sasa hivi, bado yuko ndani au ameshatoka?
Yuko nje kwa zamana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Madai ya wale waliomkamata wakina HAMORAPA, ni nini ambacho walikidai haswa au ni nini ambacho kiliwafanya wakamweka ndani?
Yote yako kwenye huko serikalini. Kwa hiyo tunaachia serikali ifate, ifanye upelelezi, itajua kama kweli kameibiwa au hajaibiwa.
Ameshapanga labda kufanya DNA.
Mzazi sio mimi. Walopanga kufanya DNA labda ni AMBER LULU, hilo siwezi kulijibu mimi, atajibu Amber, sio mimi.
AMBER LULU mwenyewe anasemaje kwa familia?
Oh.
AMBER LULU mwenyewe anasemaje kwa familia? Sio tumalize yule unamjua maneno mengi.
AMBER LULU ana la kusema.
Niona kuna moja interview AMBER LULU akiwa analia kwa ile interview inaonyesha kuwa hakupenda kile ambacho kimezungumzwa na HAMORAPA au ni nini kipo nyuma.
Bwana wenyewe wanajua na wale ni wasanii. Kwa mambo hayo mimi siwaingilii, watajua na wenyewe.
Kwenye ile clip niona ukitoa maneno kuwa aombe msamaha na nini, aseme kuwa mtoto sio wake.
Ile kawaida tulimsema, tumemwambia aseme tu mtoto sio wake basi. Na akakubali kweli mtoto si wake.
Sasa nyinyi mnajuaje kama mtoto sio wake?
Si wake kweli, mtoto wa Boshen.
Kipi ambacho kinafanya sasa mtoto ni wa Boshen? Kipi ambacho kinafanya sasa mtoto ni wa Boshen?
Wa kwetu ni macho yale nini kila kitu.
Macho ni wa Boshen. Kwamba Amber Boshen sasa hivi yuko nje.
Yuko nje kwa zamana.
Ni kitu gani baada sasa ya kutoka kama wanafamilia mkakiongea na Amber Boshen kwa kile ambacho kimetokea?
Sisi tumemwachia Mungu.
Sisi tumemshtakia Mwenyezi Mungu.
Shtaka kubwa ambalo lilipelekwa polisi labda ni lipi? Tuibie siri Jike Shupa.
Si ndio kama hivyo jamani, simeona.
Naamini HAMORAPA anasema alipigwa, aliambiwa maneno sijui ya kulawitiwa na vitu kama hivyo.
Kazi hiyo tunaachia wapelelezi ndio wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo sisi, mimi siwezi kusema sio mnaamua vipi. Kazi hiyo tunaachia wapelelezi.
Wapelelezi wafanya kazi yao.
Mimi siwezi kuongea kitu chochote.
Kuna harufu ya mtu kuozea jela hapa.
Hamna. Hamna, sio kweli. Kutokana na dhamana ni haki ya binadamu. Hamna mtu aliyeua.
Amber Boshen alipigwa pingu.
Kawaida bana kakaangu. Segelea kaka nani, kaka Mandela. Sembuse.
Amber Boshen ashakuwa Segerea.
Zipo nyingi, wala msigombaniane. Ziko nyingi sawa. Chukueni moja moja. Naam, sawa. Acha kugawa. Mimi namalizia tu hiyo sawa.
Shemgaya, iftari jamani iko nyingi, mnaruhusiwa kuongeza, pilau bado ipo, sambusa zipo, matikiti maji yapo, vitu vingi vya msingi vipo. Kwa hiyo unaweza kurudi tena raundi ya pili, raundi ya tatu, pambano raundi 12, tumalize raundi zote. Bwana. Hata 12 rudi shehe, vitu bado viko. Shemkuu.
Transmission ya Clouds TV, yuko mzee baba JB Juma Kazumba, ndugu yetu wa damu kabisa Casto Dickson pale.
Alhaji Ajai KKK, mwananchi wa kawaida.
I see you my brother. Yes.
Na mwanadada alopiga jingo moja top hawa sasa hivi inaosumbua sasa hivi.
Top power.
Msanii wetu mkongwe. Mdogo wangu unakuja vizuri.
Msanii wetu mpya
Mpya eh? Anakuja vizuri.
Sarafina. Kila baada ya saa moja anasikika kupitia Clouds TV akiimba.
Sema wajitahidi, unapambania kombe Sarafina, namuona mbali.
Lakini tupo na Star Movie, Bongo Movie.
Yes.
Agnes yuko pembeni pale.
Pia tuko na marafiki zetu wa miaka nenda rudi KKK.
Lakini pia tupo na Akida Uji.
Agnes ana sifa yake moja hivi. Milioni 500.
Na hapa ustazi atasema kwa nini anataka mahali ya milioni 500. Ustazi atatuambia hapa.
Oho. Mambo ya
Lakini pia tupo na Akida Uji alo kamweka mtu ndani leo jana.
Mashallah, mashallah.
Ametoka tupo na Sheikh
Mashallah. Mashallah.
Sawa sawa.
Akida Uji tupo naye hapa.
Tunaishi Kiarabu.
Lakini aliyekuwa ndani leo kuna mtu amemtoa aliyekuwa ndani leo tuko naye.
Mashallah, mashallah.
Jike Shupa kama Jike Shupa.
Mashallah.
Jike Shupa yupo hapa.
Yote mashallah.
Ustadha Jike Shupa.